Leo kwa uhuru wetu wa kikatiba wa freedom of expression, uhuru wa kujieleza, leo tuko hapa tutasikiliza mawazo ya vijana wote. Japokuwa duniani tunaambiwa kwamba Tanzania hakuna uhuru wa kujieleza, lakini sisi tuna exercise haki hiyo ya kikatiba hapa. Watu wanasema hakuna uhuru wa watu kukutana, but we are here. Tumekutana na tunajadili kwa maslahi ya nchi yetu. Nilizungumza katika siku zilizopita na leo narudia. Anything harm done to the nation is done to all. Jambo lolote la hovyo linalofanywa dhidi ya nchi linafanywa kwetu sote. Kama dunia itatangaziwa kwamba Tanzania ni nchi ya hovyo, we are all hovyo. Kama Tanzania dunia itatangaziwa Tanzania ni watu washenzi, sisi wote ni washenzi. Tusikubali dunia ikatutambua sisi kwa sura mbaya. Kila tunapopata nafasi ya kusema kwa niaba ya nchi yetu, tuseme kwa sura ambayo nchi yetu itatizamika vizuri nje. Na pale tunapopata nafasi tushauri vizuri kwa yale ambayo tunaona hayaendi vizuri ndani. Tukiwa wenyewe tuambizane you are the problem. Tukiwa nje tunasema our country is safe and sound. Kwa sababu hakuna kikao cha nje kitakachoamua mambo ya ndani. Tanzania ni nchi huru, itaendelea kuwa huru na kujiendeshea mambo yake bila kuingiliwa na nchi yoyote. Kwa hiyo hata akitoka mtu hapa akaenda kutushitaki si jumuiya ya nini, akatushtaki wapi, you are wasting your time. Hii nchi ni huru na itabaki kuwa huru. Tumia bunge kushauri, tumia forums kushauri, tumia haki yako ya kikatiba kujieleza, kushauri na kukosoa. Hiyo ni haki ya kikatiba ya kila raia. Lakini ukivaa uhusika na kuwa kibaraka wa kusimama dhidi ya wale walio dhidi ya nchi yetu, wewe tutakuhesabu kama adui tu. Kwa ndugu zangu, nimalizie kwa kusema nawashukuruni sana. Niwashukuruni sana kwa kuja, lakini niwapongezeni sana kwa kufanya maamuzi ya kuja kushiriki nasi katika mjadala huu mpana. Na mimi niwaambieni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi kama mwenyekiti ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, niseme yale yote ambayo tutajumuika nayo hapa na kesho kukamilisha mjadala, tutayawasilisha katika kikao cha chama na serikali, na tutakuwa na forum kubwa zaidi ya hii ili hoja zote hizi zijibiwe na serikali moja kwa moja. Lakini pia nataka niwahakikishieni, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anayo imani kubwa sana na vijana. Anatutegemea sana vijana. Anatambua mchango mkubwa unaofanywa na vijana. Leo ukiangalia katika makampuni vijana they are doing excellent. Ukiangalia katika taasisi za elimu vijana wetu wanasoma kwa juhudi kubwa. Ukiangalia mashambani vijana wanahangaika, wanalima kwa spidi. Hii yote inaonyesha ni namna gani vijana pia tumeaminiwa, na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tuaminike. Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu, Rais wetu anasema hapa kazi tu, na mimi nasema tukutane kazini.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.